Wakati ndugu zake 103 walipouawa katika shambulizi wakiwa kwenye nyumba ya familia yao katika jiji la Gaza, yeye mwenyewe alikuwa amekwama maili kama 50 hivi au kilomita 80 kutoka katika mji unaokaliwa na ukingo wa magharibi wa Yeriko. Huko Ahmad alikuwa akifanya kazi katika eneo la ujenzi la Tel Aviv wakati Hamas iliposhambulia Israel tarehe 7 Oktoba. Hakuweza kurudi kwa mke wake na binti zake watatu kwa sababu ya vita vilivyofuata, vikihusisha pia vizuizi vya jeshi la Israel. Alizungumza na familia yake kwa wakati mmoja kila siku wakati mtandao wa mawasiliano wa simu uliporuhusu, na alikuwa akiongea na mkewe Shiren kwa simu wakati shambulio lilipotokea jioni ya tarehe 8 Disemba mwaka jana 2023. Alijua atakufa, anasema Ahmad akikumbuka maneno ya mkewe. Aliniambia nimsamehe kwa lolote baya alilowahi kunifanyia. Nilimwambia hakuna haja kusema hivyo. Na hiyo ndio ilikuwa simu ya mwisho kati yetu, anasimulia. Shambulio kubwa la bomu kwenye nyumba ya mjomba wake jioni hiyo lilimuua mkewe na binti zake watatu wadogo, Tala, Lana na Najla. Pia shambulio hilo lilimuua mama yake mzazi, ndugu zake wanne na familia zao, pamoja na makumi ya shangazi zake, wajomba zake na binamu zake. Zaidi ya ndugu 100 wamekufa kwa ujumla. Zaidi ya miezi miwili, baadhi ya miili yao bado imenaswa chini ya vifusi. Wiki iliyopita aliadhimisha siku ya kuzaliwa ya bintiye mdogo, Najla angetimiza miaka 2. Ahmad bado anajaribu kuzoea maumivu ambayo ameyapata. Hakuweza kushikilia miili ya watoto wake au kuwa katika mazishi yao ya haraka. Bado anazungumza juu yao katika wakati uliopo. Uso wake bado umeachilia machozi ambayo yanabubujika. Anasema, binti zangu ni kama ndege wadogo kwangu. Nahisi nipo ndotoni. Bado siamini kilichotokea kwetu. Ahmad ameondoa picha za watoto wake kwenye skrini ya simu na kompyuta yake ili asivamiwe nao katika mawazo kila mara. Ahmad ameacha kuunganisha na kuendeleza hadithi ya kile kilichotokea kwa jamaa zake pamoja na majirani wachache waliobaki. Mashuhuda walimwambia kwamba kombora lilipiga mlango wa nyumba ya familia yake. Akisimulia anasema, ndugu zangu wengi walitoka haraka na kwenda nyumbani kwa mjomba wangu, nyumba ya karibu. Dakika 15 baadaye ndege ya kivita ilipiga nyumba hiyo. Jengo la ghorofa 4 ambapo familia yake iliuawa lilikaa pembeni kwa kituo cha matibabu cha Sahaba katika kitongoji cha Zaitun katika jiji la Gaza. Sasa ni kifusi cha matofali yaliyopasuka. Mmoja wa jamaa za Ahmad aliyenusurika, Hamid Al-Guferi, aliiambia BBC kwamba wakati shambulio hilo lilipoanza, wale waliokimbia juu ya mlima walinusurika na wale waliojihifadhi katika nyumba waliuawa. Ilikuwa ni ukanda wa moto, alisema. Kulikuwa na mashambulizi kwenye nyumba 4 zilizo karibu na yetu. Walikuwa wakipiga nyumba na makombora kila baada ya dakika 10. Watu 110 kutoka kwa familia ya Guferi, ikiwemo watoto na jamaa, wote isipokuwa wachache wao waliuawa, Al-Guferi alisema. Walionusurika wanasema mwathiriwa mkubwa alikuwa ni bibi mwenye umri wa miaka 98. Mdogo alikuwa mtoto wa kiume aliyezaliwa siku 9 tu mapema kabla ya shambulio hilo. Ndugu mwingine ambaye ni binamu wa Ahmed alielezea milipuko miwili mikubwa kutoka kwa shambulizi hilo la anga. Anasema hakukuwa na onyo, kama watu baadhi wasingekuwa tayari wameondoka eneo hilo, nadhani mamia wangeuawa. Eneo hilo linaonekana tofauti kabisa sasa. Kulikuwa na maegesho ya magari, mahali pa kuhifadhi maji na nyumba tatu pamoja na nyumba moja kubwa. Mlipuko huo uliharibu eneo lote la makazi, amesema. Walionusurika walifanya kazi hadi asubuhi ili kuopoa miili iliyofukiwa kutoka kwenye vifusi. Anaendelea kusema ndege zilikuwa zikielea angani.
Na quadcopters ambazo hizi ni aina ya drones zilikuwa zikirusha risasi tulipokuwa tukijaribu kuzitoa. Binamu wa Ahmed anaeleza, tulikuwa tumekaa ndani ya nyumba na tukajikuta chini ya vifusi. Ahmad Al-Guferi aliiambia BBC, nilitupwa kutoka upande mmoja hadi mwingine, sijui walinitoaje. Tuliona kifo mbele ya macho yetu. Mwisho kunukuu. Miezi miwili na nusu hadi sasa bado wanajaribu kufikia baadhi ya miili iliyofukiwa chini ya vifusi. Familia hiyo imekusanya pesa ili kumkodi mchimbaji mdogo ili kuondoa uchafu katika eneo hilo. Tuliipata miili minne leo ikiwa tarehe 27 ya mwezi wa pili 2024, Ahmad aliambia BBC kuhusu miili iliyopatikana. Akaendelea, ikiwa ni pamoja na mke wa kaka yangu na mpwa wangu Mohamed ambaye alitolewa vipande vipande. Walikuwa wamekaa chini ya vifusi kwa siku 75. Makaburi yao ya muda yapo kwenye kipande cha ardhi tupu kikiwa kimemakiwa na vijiti na karatasi za plastiki. Ahmad aliyekwama huko Yeriko bado hajawatembelea ndugu zake. Ahmad anajiuliza kwa uchungu, nimefanya nini hadi kunyima mama yangu, mke wangu, watoto wangu na kaka zangu? Wote walikuwa raia tu. BBC ililiuliza jeshi la Israel kuhusu madai ya familia hii kwamba ililengwa na mashambulizi ya anga. Katika kujibu, jeshi hilo lilisema halijui kuhusu shambulio hilo na kwamba jeshi la ulinzi la Israel IDF lilichukua tahadhari zinazowezekana ili kupunguza madhara ya raia katika vita vyake na Hamas. Kulikuwa na mapigano makali kati ya vikosi vya Israel na watu wenye silaha wa Hamas katika eneo la Shujaiya, vitalu vichache kusini mwa nyumba ya Al-Guferi, katika siku chache kabla na baada ya familia ya Hamad kuuawa. Katika taarifa ya kila siku ya tarehe 9 Disemba, jeshi lilisema kuwa limewatambua magaidi kadhaa waliokuwa na makombora ya kukinga vifaru wakiwakaribia wanajeshi huko Shujaiya na kuitisha shambulio la helikopta dhidi yao. Pia imesema ndege za kivita zimekuwa zikishambulia maeneo ya ugaidi katika ukanda wa Gaza, huku operesheni za ardhini zikiendelea. Eneo la Zeitun ambapo nyumba ya familia iliwahi kuwa, sasa ni kitovu cha shughuli mpya za IDF. Akiwa amekwama Yeriko na baba yake, Ahmad bado wakati mwingine huwapigia simu jamaa zake waliosalia huko Gaza. Lakini baada ya miezi kadhaa ya kunaswa katika kizuizi akiwa mbali na nyumbani kwake, sasa Ahmad amekata tamaa ya kurudi. Hana uhakika tena kama atawahi kurudi. Ndoto yangu ilivunjwa na kupotezwa huko Gaza, anasema Ahmad. Nirudi kwa nani? Nani ataniita baba? Nani ataniita mpenzi? Mke wangu alikuwa akiniambia mimi ndiye maisha yake. Nani ataniambia hivyo sasa? Anasema Ahmad kwa majonzi makubwa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.